Lakini nami niungane nanyi kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anazozifanya kwa taifa letu, mkoa wa Mtwara na wilaya zake wakiwa ni wanufaika wakubwa wa kazi hizo. Lakini niwashukuru sana CRDB kwa kuamua tena kuupa heshima mkoa wa Mtwara kwa kufungua matawi, na tawi hili la Nanyumbu ni kielelezo cha heshima hiyo mnayoendelea kuupa mkoa wetu. Na hii ni ishara kuwa CRDB imejipanga sio tu kuwawezesha wananchi kupata huduma zenye hadhi ya kimataifa, bali kusaidia jamii kupambana na umaskini. Aidha, ufunguaji wa matawi haya mapya ni kielelezo cha ukuaji wa uchumi kwenye maeneo haya, na hivyo mkashawishika kuona mfanye uwekezaji huu mkubwa ambao huko nyuma haukuwepo. Kama walivyonitangulia wenzangu kusema, mlikuwa mnatumia mobile benki ambayo mngezinguliwa siku yoyote tu, dereva angeingia akapiga start, Waswahili wanasema mkasepa. Lakini kwa design hii kusepa hakupo, mtaendelea kuwepo, na kama watakao kuwa wanahudumu humu watazingua, ndio hao watakao kuwa wanaondoka, lakini huduma zitaendelea kuwepo.
Awali yote ni kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kukubali kututembelea Nanyumbu. Kwetu tunatambua ujio wa Nanyumbu si kwa ajili ya CRDB peke yake, ni kwa ajili ya maendeleo ya wilaya ya Nanyumbu. Karibu sana Nanyumbu, umeongeza hamasa, umetutia joto, lakini umepanua wigo wa shughuli za kimaendeleo kwa ujio wako wa siku ya leo. CRDB kama alivyosema ni benki kubwa, na mimi najivunia mkuu wa mkoa. Ajira yangu ya kwanza miezi 6 nilianzia CRDB. Wakati kijana natoka jeshini, nimemaliza form 6 nikaanzia CRDB miezi 6. Kwa hiyo na mimi ni nyumbani hapa. Kwa ndugu zangu wana Nanyumbu, ujio wa benki hii imefungua milango ya maendeleo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mwakilishi wa wananchi wa jimbo hili leo hii ninayo furaha kubwa sana. Wakurugenzi wameeleza, lakini furaha yangu iko katika maeneo makubwa mawili. Moja, hii tunalolifanya leo ni moja kati ya changamoto kubwa ambayo wananchi wa jimbo hili walikuwa wanakabiliana nalo. Nini matarajio ya watu wa Nanyumbu kuwepo kwa jengo hili? Sisi watu wa Nanyumbu tunatarajia jengo hili lisaidie katika kukuza uchumi wetu. Na bahati nzuri viongozi wetu wa benki wamesema product ambazo wanazitoa. Nimemsikiliza vizuri sana mkurugenzi wangu wa matawi ya benki ya madogo madogo, wateja wadogo wadogo na wateja wa kati, na mkurugenzi wa kanda ya kusini. Changamoto kubwa, mgeni rasmi, inayowakabili wananchi wetu ni ukosefu wa mitaji wa kuweza kufanya shughuli zao.
Ila benki yetu ya CRDB imekuwepo tangu mwaka 1996, ambayo ilianza ikiwa na matawi 19 tu kwa Tanzania nzima. Kwa ndani ya kipindi hiki cha miaka 28, benki ya CRDB imeweza kuongeza matawi yake kutoka matawi hayo 19 mpaka kufikia matawi 260. Na kama alivyosema mwenzangu aliyetangulia, kwa mkoa wa Mtwara hili ni tawi la sita ambalo tunalifungua siku hii ya leo. Kwa hiyo tunaweza kuona ukuaji wa benki ndani ya miaka 28 kutoka matawi 19 mpaka 260. Naamini mtajua kwa nini tunaita benki kiongozi na ndio inayoongoza hapa nchini Tanzania.
Mama Samia moto moto. Moto moto. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, benki ya CRDB ni benki ya CCM, hata kama haichagui, ukiona tu jinsi ilivyo.
Ni madhari ya CCM. Naomba nikwambie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha zote za Chama cha Mapinduzi ziko katika benki ya CRDB. Ada zote za wanachama wa Chama cha Mapinduzi zinawekwa katika benki ya CRDB. Mkurugenzi wa benki ya CRDB, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo unaendelea kurahisisha katika utekelezaji wetu wa ilani kusimamia sera ya Chama cha Mapinduzi kwa kuwapatia wakulima wadogo wadogo mikopo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ulipo, ulipo, ulipo. Naam, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwakaribisha sana katika tawi letu la CRDB Nanyumbu. Karibuni sana sana sana, na niwahakikishie tu huduma tunayoitoa hapa ni huduma ambayo itakidhi mahitaji yako na utaondoka ukiwa umeridhika.